Hizo ndio ngoma unafaa kucheza. Wewe na nyinyi mnanifuata huku aje? Kazi yenu iliisha. Unajua nikienda kuchukua hii budget, nilibebwa na kagari kadogo hapo. Na nikachukua mabouncer. Kazi yenu haikuwa kulinda pesa, ilikuwa kusukuma hako kagari ni kesi kakwame. Unajua watu na mafundi hawana difference. Kazi yenu ni kushona tu. Tokeni sasa mwende, mnaweza enda, nimemalizana na nyinyi. Asanteni sana. Nimekuja na budget yangu. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Budget yangu ni ya 14.5 trillions. Kabisa. Unaona hapa? Mrembo shika wa confirmie. Labda wanasema ni ya uongo. Shika vizuri, hii ni budget. Ndio hiyo. Akiconfirm, eka rambo kanambo tuanze nayo juu kabisa huko.
Ghetto youth when you hustle in the street and no joke thing.
Inua kidole ya left juu.
Telephone ring, telebase ring, and no play thing, at the food thing, at the house thing, at the clothes them for the clothes thing. Tambo kanambo, go for the cash and tango. You know about hustle in a in a.
Ndivyo ni DJ, ngoja. Umepata ni ngapi? Count vya haraka haraka juu ya time. Time is money. Na hapana, moja moja ni ngapi? Wewe achana na kobole yangu. 14 trillions. Trillion moja is equals to 1 bob. Hiyo 5 bob ndio 0.5. Hiyo ndio budget yangu. Mliona huyu jamaa alikuwa anasoma budget jana? Mimi sikuwa na shida na yeye. Shida nilikuwa na yeye ni venye alibeba budget ya Kenya mzima. Unabebaje budget ya Kenya mzima tu hivi? Hadi unasalimia watu hivi. Budget ya Kenya inafaa ubebe hivi. Kwanza uconfirm kama kuna kitu baya inaweza kuwa around wewe hapo. Kabisa. Lakini siku moja najua katakuja kumumania, atabeba tu budget hivi, abebe hivi na carelessness yake ianguke chini. Hapo ndio ataangusha bei ya vitu zote Kenya. Unabeba aje ati hivi? Siku nyingine amake brand apite nao Githurai hivi ati anaenda parliament. Aende akienda kuiekelea hapo juu ya meza, ataekelea pasi ya bibi yake. Ishaenda kabisa. Ulimuona hapo akisoma hizo budget? But kitu alinibamba nao mmoja kali ni alifika hapo akaekelea budget vizuri, mwangalie vizuri. Alikuwa amevaa kama maua hapo kwa koti. Kajua hapo alikuwa anawaambia nyi wa Kenya pesa ni maua, mkae mkijua hivyo. Budget akaanza kusema oh, budget ya Kenya mwaka huu imepanda, ilikuwa ngapi? 4.6 trillion. Na nyinyi mko hapo mnapiga makofi trillion trillion. Hamjui hiyo budget yenu ya Kenya mkipeleka Zimbabwe itakuwa budget ya Mbochi. Mbochi ameachiwa 4.6 trillion na hiyo ni ya fare peke yake ya kutoka Tawa hadi Githurai ya Zimbabwe. Budget hapo anaanza kusoma. Hapo ndo nilijua kumbe pesa hupeanwa bure kwa budget. Anakaa hivi tu anafikiria, anasema oh, watu fulani chukueni bilioni kadhaa. Watu fulani chukueni. Ndio nikakumbuka hivi. Kuna ukierere fulani mlikuwa mnaita haka aliiba 4 billion. Mnamkumbuka? Sasa kierere si angegoja tu apewe vizuri kwa budget 4 billion. Na aache kierere badala ya kuwa. Unajua sisi tulisikia kuna mtu amehack 4 billion tao. Tukaanza kutafuta hacksaw. Tuende tukatafute pesa yetu pia 4 billion huko. Ndio maana hapa mimi kwa budget yangu nimetekea kwa watu kama hao. Mahaka wote, kuna haka hapa? Haka mmoja inue mkono. Wapi wewe huwezi kuwa, wewe ni mkubwa, huwezi itwa haka. Ona hiki. Mahaka wote tunawapea pesa 4 bilioni yenu ya hii mwaka, msitusumbue tena. Budget yangu pia na take care kwa mastriker wote. Hapa kuna striker amebaki. Mastriker wote, madaktari na walimu wa Kigoma, hakuna waende street. Kuna watu tajiri wa hiyo kazi ya kustrike. Madaktari wanaendelea na kazi, mastriker wako hapa street wanawaitishia pesa. Lipeni madaktari, lipeni madaktari. Madaktari wanaendelea na kazi. Shida ni sasa ile wakati madaktari hawajagoma, itabidi pia warudi street, wa strike, madaktari wagome ndio wa strike wapate kazi. Budget yao tuko nayo. Na budget yangu hapa sio upuzi kama ile yenyu mnadanganywa nayo jana. Unajua ile budget imesomewa jana inakuanga na utrikiness fulani. Mnaambiwa bei ya unga imeshuka, halafu ukienda kununua mwiko unapata imepandishwa bei ya ile unga imetolewa huko. Sivyo unapataka? Sisi anaekelea hivi tunadhani hizo trillion ziko kwa box.
Tukakaribia TV, tuko rada kabisa, in case afungue kobole ianguke, tuko nayo hapo. Kufungua anaanza kutoa makaratasi, ndizo anasoma hapo. Mtu anafaa kutuambia 20 billion ndio hii napea hawa, anaweka kando. 2 billion ndio hii na ndio naweka kando. Makaratasi anasoma makaratasi. Kafika mahali hizo makaratasi zikaanza kutuchanganya. Akaanza kusema, oh, this resort to a low cost of living. Kwa hiyo ni resort trip ya Joho imepatikana. Kaeka kando. Juu Joho ni yeye peke yake kwa cost. Kabisa. Akaendelea kusoma akasema sijui 10 billion inapewa security. Kajua hiyo ni kitu kubwa sana, makarao waache upuzi ya kitu kidogo. Kasikia tena 69.3 billion inapewa roads. Hapo ndo tulichangamka kabisa. Tukagawana groups. Tukatuma wengine Mombasa Road, wengine Thika Road, wengine Jogoo Road. Tukangoja hizo mabilioni hapo venye zinakuja hapo. Twende tukazigoja hapo kabisa. Kwani iko nini? Unajua, lakini kama kuna budget yenye imeweza kabisa ni hiyo ya road na transport. Asubuhi kabisa nikikuja huku, niliingia kwa Nissan, tulikuwa tumefinyana hapo hivyo kabisa. Unaona hapo hivi kweli ukuta inagawanisha dere na sisi. Nilikuwa nimekaa hapo. Nilikuwa nataka kushukisha, so nikaona niguze abiria mmoja aambie dereva nishushe hapo. Kuguza abiria ananipatilia dhao. Mimi nikachukua dhao nikajua hii ni ile ya budget ya transport. Nikashukia hapo tu nikaenda. Hiyo budget upuzi ikisomwa jana ilifika mahali ikageuka tu. Ikaanza kuwa si ya iko serious. Ati wao wanasema 10 billion inapewa corruption. Unapea aje 10 billion corruption? Tukasema siku moja tutaamka tu tuitane, tuende hapo kwa ofisi hiyo ya corruption tuambie leo tumefeel kuwa corrupt. Tupatieni dhao moja tafadhali. Watupee dhao moja, tuchukue 50 bob from hiyo dhao tuwapee, tuongezeni dhao wengine tafadhali. Juu ni ofisi ya corruption. Tuendelee nayo kabisa hapo. Tukiendelea kungoja hapo mabudget, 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 wakamalizia na ile budget najua imeharibia kila mtu kabisa. Betting wakasema watakata, walisema 50%. 50, wapi mafans wa Arsenal hapo mmeumia? Arsenal eh? Hata mko na mnajua mmeshaisha kabisa. Imagine sasa ukibetia Arsenal urusi, hiyo 50% wanakujia kwako. We cheza hapa tu, we cheka. Ubetie tu Arsenal. Unajua Arsenal siku hizi imekuwa sijui aje. Watu mafans wa Arsenal wanahurumia sana. Arsenal inafaa hata ichange jina, iache kujiita football club, ianze kujiita mathematics club. Juu kazi yao ni kuhesabu mabao tu. Hakuna kitu kingine. Inafika mahali hadi nakasirika na feel kwenda kuwasaidia. Niende huko nitoe huyo Wenger aende ajoin wahenga wenzake Mombasa. Ukakae huko. Huyu goalkeeper wenu anaitwaje? Peter Cech. Hizo cheki zishaiva, aende withdraw from hiyo team. Tutafute goalkeeper anajua kushika ball kama Akothee. Sisema kitu hiyo. Tumweke hapo. Hiyo Arsenal ni upuzi. Lakini sasa niliona hiyo budget ikisomwa, watu walikuwa wanalala tu, kwa bunge wanalala, sijui wewe walikuwa wanasoma alikuwa na boa ama nini. Nikasema hiyo budget inataka mtu mmoja akuje isome. Kuna mtu atalala. Unajua DJ Khaled, ule wa majuu, ule wa kupeana mado bila kuanga, angekuja asome hiyo budget. DJ Khaled ako hapo tu. Bora unajua kutamka jina yake utapata pesa. Ako hapo tu anawaangalia transport, say my name. Jifanyeni transport hapa. Transport, say my name. 40 billion. Naangalia hivi education, say my name. Say my name. 100 billion. Anaangalia hivi security. Semeni eh? Security. You are smart. You are loyal. Let me hustle. Say my name. Chukueni 50 ndio mmezoea. Asanteni sana, Tricky sana.